Na katika siku hii njema ninawaalika tutafakari watu watatu: Yohane Mbatizaji, Herode Mfalme na Herodia mke wake. Yohane Mbatizaji ni mwana wa Zakaria na Elizabeti, na alitungwa mimba na kuzaliwa katika mazingira ya ajabu ajabu ya miujiza pasipo kutegemewa. Lakini Mungu alivyo mwaminifu kwa ahadi zake, huyu akazaliwa na akawa mtangulizi wa Masia kuzaliwa, kumtayarishia njia na hata kufa. Yohane Mbatizaji katika makuzi yake, katika ujana wake, amekuwa akiishi maisha makatili, maisha makorofi. Namna alivyokula huko jangwani, jinsi alivyovaa yale mavazi ya ajabu, ngozi ya ngamia, vyakula vya msituni huko, vya jangwani. Ni maisha ya kujitoa. Lakini pia Yohane Mbatizaji amekuwa akihubiri toba na maondoleo ya dhambi. Amebatiza wengi ikiwemo Yesu Kristo. Na katika maisha yake kwa ujumla ni mtu mkweli, mwadilifu, mwaminifu na ana uthubutu wa hali ya juu kabisa. Na ndivyo vilivyompelekea hata kutoa maisha yake. Mwisho wa maisha yake amemuiga Bwana wetu Yesu Kristo kwa kumwaga damu yake kwa ajili ya Injili. Anahesabika kati ya manabii wakuu katika Agano la Kale na hata Agano Jipya. Mtu mnyenyekevu. Herode mfalme ni mfalme dhalimu, mfalme ambaye kimsingi hana msimamo. Ni kama vile ameshikiwa akili na watu wengine. Anaambiwa fanya hivi, anafanya. Usifanye hivi, hafanyi. Yeye kama yeye hajasimama katika nafasi yake vizuri. Mfano mbaya wa uongozi na viongozi. Na hata hichi alichokubali katika somo la Injili inaonesha jinsi gani alivyo mdhaifu katika uongozi wake. Huyu pia ni mwasherati, ni mzinzi. Ameoa mke wa ndugu yake Filipo, na anapoambiwa sio sahihi hapokei vizuri. Anapoambiwa abadilike hapokei vizuri. Herodia mke wa Herode mfalme naye pia ni kati ya kina mama ambao wanatafuta maslahi yao binafsi kwa hali yoyote ile, hata ya dhambi, ya uovu na hata ya kuua. Yeye anaangalia mimi nanufaika vipi, mimi napata nini, bora nimwangamize huyu, mimi niendelee kunufaika. Na kimsingi ndiye kichocheo cha kuuawa Yohane Mbatizaji. Baada ya Yohane kusema sio sawa ninyi kuishi pamoja, Huyu anaanza kumvizia, anamtafuta ili amwangamize, na inapotokea hiyo nafasi anaitumia vizuri kulinda maslahi yake binafsi. Wapendwa ndugu zangu, katika kumbukumbu hii napenda tujifunze yafuatayo kutoka kwa Yohane Mbatizaji. Tujifunze maisha ya uadilifu, maisha ya ukweli, haki na utakatifu. Yohane Mbatizaji ameuawa kwa sababu ya ukweli na uadilifu. Pengine asingosema hivyo, angeendelea kubaki salama, angeendelea kubaki hai. Lakini kutokana na ukweli imempelekea kifo chake. Ndizo gharama za kusema, kuishi na kutetea ukweli. Ukweli una gharama zake mbalimbali, ikiwemo hata hiyo ya kukatwa kichwa. Huyu awe kwetu mfano mwema na mzuri wa kutusaidia kusema, kuishi ukweli pasipo kuogopa macho na maneno ya watu. Na tujikumbushe maneno yanayosema, usiogope wangapi hawatapokea au watakasirika kwa wewe kusema ukweli, lakini ogopa sana wale ambao watapotea, wataangamia kwa wewe kutokusema ukweli. Yohane awe mfano wetu katika hilo. Kwa Herode mfalme, tujifunze kuwa viongozi thabiti na wenye maamuzi na misimamo sahihi. Je, ingetokea ametoa ahadi kwamba hata ukiomba kichwa changu nitakupa, hata ukiomba maisha yangu nitakubali kufa, na huyu binti Salome angeomba hicho, angekubali yeye akatwe kichwa auawe, au angebadilisha maamuzi? Alikuwa bado ana nafasi ya kusema hapana. Alikuwa bado ana nafasi ya kukataa hilo ombi la mtoto wake, kwa sababu uhai ni mali na zawadi ya Mungu. Uhai unapaswa kutunzwa mwanzo mpaka mwisho, wa kwangu na wa mwingine, sio wa kucheza nao. Uhai ni wa thamani kubwa kuliko vyote. Kumbe hakuwa na nafasi yoyote ya kucheza na uhai wa mtu mwingine. Angeweza kubadili ahadi zake na kulinda uhai, na bado angebaki yupo sahihi. Tujifunze basi kutunza pia uhai wetu, kutunza afya zetu na kusaidia na kutunza uhai na afya za wengine. Kwa Herodia, mke wa Herode mfalme, tujifunze pia kuto kujiangalia sisi tu, kutokuwa wa binafsi, kutokuwa wa mimi, tukiangamiza wengine, tukikandamiza wengine. Hiyo ni tabia ambayo inajengeka, inakuwa kwa kutaka kujirundikia, kujiangalia mimi, kuto kuangalia wengine. Katika ibada hii ya misa takatifu, tuombe nguvu ya damu ya Kristo itusaidie, ituongoze na itubariki katika maisha, katika siku na wiki nzima ambayo tunaianza, ili kuishi kwa ukweli na haki na uadilifu, tukisimama katika nafasi zetu vizuri na tukiangalia maslahi mapana ya wenzetu.